Gumu hilo basi mmefika hapa mlipofika. Wajibu wangu ni kuwakumbusha kuanza kurudisha kidogo kidogo kabla hamjaondoka, basi mwanze kidogo kuanza kuwaza kwamba ukiwezeshwa au ukibebwa na wewe bebeka. Wasomi wangu, yako mambo sasa nataka kuwaeleza kama mzazi. Kule bungeni, kwenye bunge lililopita, naamini na bunge hili linalokuja, pamekuwa na mjadala ambao umekuwa ukijirudia rudia, na mjadala wenyewe ni mwepesi tu. Wazazi wanaulizana kwamba kuna faida gani ya kumsomesha mtoto elimu ya juu. Wanaulizana, is it worth anymore kumweka mtoto shule ya msingi, sekondari, chuo, labda akaanza cheti, akaja diploma, baadaye akapata bachelor na kadhalika, masters na kwenda. Is it worth? Maana huo ni uwekezaji wa mtoto. Wanaulizana, yupi mtoto bora kati ya mtoto aliyehitimu darasa la 7 na nyinyi hapa? Kwa nini tumefika wazazi wakaanza kuulizana maswali haya? Kwa nini tumefika hapo? Kwa sababu baadhi yenu mkitoka hapa sasa, ninyi watoto wa kutegemea mama, hebu nipe nani kidogo hapo, hebu naomba 2000 mama, mzee naomba 10,000 hapa. Kazi yako ni kukaa na remote ya TV na kubadilisha channel, mnafuatilia tamthilia. Sio vibaya kufuatilia tamthilia, lakini kama ndio shughuli yako kutwa nzima, nadhani sio madhumuni ya wazazi wale, walezi, walimu, na sio expectation ya jamii kutoka kwako. Vijana wamekuwa ni wa kutegemea kuajiriwa tu. Kazi yao ni kutembea mijini na mabegi yenye vyeti tutakapowapa leo, tutakavyowapeni leo, ofisi hadi ofisi, mwaka hadi mwaka. Ukimuuliza vipi mzee, anakwambia sijapata ajira. Na wengi wao wanakuwa na hasira, anakuwa mkali tu, hata kwa wazazi hawamwezi tena. Akitoka kidogo anashinda anacheza pool. Asubuhi mpaka jioni anacheza pool na michezo mingine ya kupoteza muda. Kwa nini tumefika hapo? Ni kwa sababu wasomi wetu mmejijaza, mkajazwa. Kuna maneno yanasema jaza, kwamba wewe hapo ulipo yani unasubiri kuajiriwa. Mimi msomi sasa natafuta ajira niajiriwe. Na haya ni mapokeo ya jinsi tulivyotawaliwa na Waingereza. Tukapata uhuru, alafu tumeendeleza concept zile zile za Waingereza. Ndio maana chuo kilianza na wanafunzi 72 mwaka 72, kwa sababu walikuwa wanahitajika watu serikalini na kwenye mashirika. Sasa leo hebu angalieni idadi yenu ya mwaka mmoja 2020. Tazama tu mlivyo wengi, na mwakani na mwaka kesho kutwa, na hii ni campus ya Dar es Salaam peke yake, na viko vyuo vingine labda vinatoa kozi mbalimbali zinazofanana na hizi za uhasibu, za bima, za kodi na kadhalika ambazo mmezipitia hapa.
Ule bungeni ambao bado unaendelea, na baadhi ya wabunge wanasema sekta nzima ya elimu tuwe na mjadala. Wengine hata marehemu Rais Mkapa alizungumzia jambo hili akasema, hebu tuwe na mjadala mpana wa kielimu Tanzania ili tujaribu kuangalia tunataka kupata nini toka kwa wasomi wetu. Are we right? Kwa hiyo nazungumza nini? Uende ukawe ni msomi bora kuliko mwenzako uliyemwacha darasa la 7 ambaye jamii inamuona bora zaidi. Wazazi wanamuona mtoto wa darasa la 7 ni wa maana zaidi, maana kama ni kilimo anaenda kulima, anapanda miti, anapanda maparachichi, analima kilimo cha nyanya cha kisasa, analima